Al-uqulau al-arbaat, sema mwenye akili mambo manne. Man taraka dunia kabla an tatrakahu, yule mwenye kuiwacha dunia kabla dunia ijamuacha. Akasema waman bana qabrihi kabla an yudkhilahu, yule mwenye kuijenga kaburi yake kabla hajaingia ndani yake. Hii funga unayofunga, saum unayo, ibada unayofanya ndani yake, sadaka unayotoa, mema unayofanya, asema hiyo ndiyo kuijenga kaburi. Aijenga kaburi yake kabla hajaingia. Waman arda khaliqahu kabla an yalqahu, na yule mwenye kumridhia Mola aliyemuumba yeye kabla hajamwacha yeye, bimaana kutekeleza yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamurisha. Akasema waman salla kabla an yusalla alayhi, na yule mwenye kuswali kabla hajaswaliwa. Simamisha swala kabla haijakufikia wewe, swala ambayo kwamba haina sujud, swala ambayo kwamba haina rukuu, kabla haijakufikia wewe. Akatukumbusha shairi asema, idha hamalta janazatan fa'lam annaka ba'da mahmulun. Asema unapobeba jeneza ya mwenzako unampeleka katika sehemu anayokwenda kustiriwa, fahamu ya kuwa pia wewe iko siku utabebwa. Unapomswalia ndugu yako, jua kwamba wewe pia iko siku utaswaliwa swala ambayo kwamba haina rukuu wala sijida. Akasema an-nafsi tabghi ala dunia, nafsi inalilia dunia, nafsi inaitaka dunia, nafsi inaipenda dunia, nafsi inapenda maisha ya dunia. Wakad alimta, na hali ya kuwa jua, inna salamata fiha tarku ma fiha, wakati unajua hakika usalama wa nafsi, usalama wa nafsi ni kuacha yale ambayo kwamba yamo ndani ya dunia, ni kuacha matamanio ya nafsi, ni kuacha hanasa, ni kuacha usharati, ni kuacha munkarati.